Waumini wa dini ya Kiislamu kata ya Ntalikwa manispaa ya Tabora wamemuomba mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Hawa Mwaifunga kuwasaidia kupata mazulia katika misikiti miwili ya kata hiyo ambayo waumini wake wanalazimika kusali kwenye maturubai.
Mimi ni kiongozi wa dini. Unaona hapa tumenong'ona na mwenzangu hapo kwamba si vibaya na sisi kueleza kilio chetu, kwa sababu tunashikana mikono. Sisi tuna msikiti lakini chini tunasalia maturubai, hatuna chochote. Turubai nayo zikikaa miezi mitatu minne zimekwisha, tunaanza kushikana mashati mashati, unapata katurubai kamoja tena alafu kanakwisha. Hilo nalo ni changamoto la sisi. Nashukuru sana, asante.
Hayo yameibuka wakati wa ziara ya kibunge mbunge huyo aliyofanya katika mojawapo ya zahanati ya kata ya Ntalikwa, ambapo mbunge huyo Hawa Mwaifunga amesema ombi hilo limepokelewa na kwamba atalifanyia kazi hivi karibuni.
Nakuja na jambo lingine, lakini jambo la Mwenyezi Mungu nalo linatokea kwenye eneo husika. Hizi ni baraka jamani, hizi ni baraka. Niwashukuru kwanza kwa kuniweka wazi na kuhusiana na hilo swala la watu kupata mabusati kwa ajili ya kusalia, hilo sio tatizo, kwa sababu naomba katibu wangu atachukua namba ili tuweze kujua ukubwa wa hilo eneo la kusalia, ili kama tunaleta basi tulete kitu ambacho kitakuwa kinaweza kutosheleza kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba hilo nimelipokea kwa moyo mkunjufu na ninalifanyia kazi haraka iwezekanavyo ili muweze kupata eneo zuri la kuweza kufanyia ibada. Mwenyezi Mungu awabariki sana na washukuru sana kwa kunipa taarifa hiyo.
Mbali na hayo, pia Mwaifunga ametoa seti mbili za jezi na mipira ya miguu kwa vijana wa kata hiyo ya Ntalikwa.
Nataka muendelee kuwa wamoja kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni ajira, lakini michezo ni afya. Kwa hiyo mjitahidi sana, msigombane kwa sababu ya hizi jezi. Nyinyi wote ni vijana, mcheze mpira mzuri ili muweze kuwa na afya njema pia katika maeneo yenu haya. Tumeelewana jamani? Nawatakieni kila laheri, Mungu awabariki jamani.
Pamoja na mambo mengine, Hawa Mwaifunga ameiomba serikali kukamilisha kwa haraka ujenzi wa jengo la maabara katika zahanati ya kijiji cha Ntalikwa ili kuweza kuwasaidia wananchi wa maeneo hayo kupata huduma katika eneo la karibu.
Nimejionea hali halisi, niwapongeze wananchi wa Ntalikwa kwanza kwa juhudi walioifanya kuhakikisha hata jengo hili limefikia hatua hii. Kwa hiyo mimi binafsi niombe sana serikali kuangalia nguvu za wananchi pale walipoishia ili waweze kusaidia na wananchi hawa waweze kupata huduma. Wananchi hawa wanatoka hapa kwenda maeneo ya mbali kufata huduma kwa ajili ya vipimo ndio waje hapa waweze kutibiwa. Sasa kutokana na ukosefu wa maabara kuna wafanya waende kilomita nyingi zaidi kwenda kufata huduma hiyo. Hii ni kata ya Ntalikwa ambayo ni kata ya pembezoni kabisa mwa jimbo la Tabora Manispaa.
Hali kadhalika, Hawa Mwaifunga ametembelea zahanati ya kata ya Itetemia manispaa ya Tabora, ambapo pia ametoa msaada wa mashuka.
Changamoto ya mashuka hasa kwa kina mama ambao tunawalaza, maana tunalaza kina mama ambao wanajifungua na wanaosubiri kujifungua. Sasa mashuka tulikuwa nao ni machache tu, kwa hiyo unakuta wengine wanajifunika vitenge vyao, wanatandika vitenge vyao, lakini kulingana na hivi tulivyovipata basi vitatusaidia angalau kwa wagonjwa wetu. Naitwa Rosemary Boniface, ni muuguzi mfawidhi kwenye hichi kituo.
Tunaishukuru sana serikali, naona kuna majengo mapya ambayo yameanza kujengwa pale. Kwa hiyo naamini kabisa huduma ambazo zilikuwa hazipatikani zitapatikana na kituo kitapanuka, lakini tunaiomba serikali iweze kufanya haraka ili muweze kupata huduma bora zaidi kuliko iliko hivi sasa. Kwenye hili eneo ni dogo, ambayo kwa kweli watu mmekuwa wengi mnaopata huduma, lakini eneo letu ni dogo. Lakini nikasema nisije hivi hivi, nikasema angalau niende na chochote. Kwa hiyo mimi nimekuja na mashuka, nimeleta katika kituo hiki na dada Rosemary ameyapokea kwa niaba ya wagonjwa ambao mnatibiwa katika zahanati hii. Asante. Nashukuru sana.